Somo linasema umoja, nguvu ya umoja na ushirika. Haleluya. Umoja, nguvu ya umoja na ushirika. Hebu tuombe. Funika macho yako, nitaomba. Baba Mungu, asante kwa wakati huu tena. Tazama Bwana, tunapokwenda kujifunza, tunakualika hapa. Tunakualika hapa, e Mungu, ukapate kushuka na kutufundisha, ukapate kusema na sisi, e Jehova. Sema na kila mmoja, guse kila mmoja, ukapate kugusa mioyo yetu. Maneno yako haya Bwana yakatufae, moja ikazae mia kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mwema, ninakuomba utembee katikati yetu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, ninakusihi sana ukatembee katikati yetu, ukapate kutufundisha, ukapate kusema na kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Umoja, nguvu ya umoja. Kila mmoja ukimuuliza atakwambia napenda sana umoja. Amen. Hata mimi napenda umoja. Hata wewe unapenda nini? Umoja. Kuna usemi unasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Dhaifu. Mtu mmoja akawa anampa usia mtoto wake, tuseme watoto wake, akamwambia nendeni kalete vijiti. Amen. Ningekuwa leo nimewahi ningewaambia mkalete vijiti. Sawa sawa. Akamwambia kila mtu alete vijiti viwili. Amina. Akamwambia haya, kila mmoja avunje kijiti chake. Unajua nini kilitokea? Waliweza kufanya nini? Kuvunja. Akasema haya, leteni vile vijiti vingine. Akasema viwekeni pamoja. Akasema mpe huyo mmoja. Akasema vunja. Sababu walikuwa ni wadogo, hawakuweza kuvivunja. Amina. Kwa sababu vilikuwa pamoja. Na hata kama wangeweza kuvunja ilikuwa ni kwa nguvu kubwa. Sawa sawa. Tena akawaambia basi hata kama nitakuwa sipo, hakikisheni mtapokuwa pamoja watu hawatawaweza. Sawa? Lakini mtakapotengana mtawezwa. Amina. Wabaya hawatawaweza mkiwa pamoja. Kwa siku zote hakikisheni mnakuwa pamoja. Yule baba alikuwa anaacha usia kwa watoto wake. Lakini na sisi wana wa Mungu, ili shetani asiweze kutuweza. Amina. Ili shetani asiweze kutufanya nini? Kutuweza. Lazima kuwa nini? Na umoja wetu lengo lake mwisho wa siku tuweze kuurithi uzima wa nini? Wa milele. Tumekubaliana kuwa wamoja, kuwa timu moja, kupambana na shetani asituweze, ili tuweze kurithi uzima wa nini? Yaani conclusion, tuseme hitimisho la mtu yeyote aliyeokoka kwa kila anachokifanya. Ili iweje? Ili niweze kuurithi uzima wa nini? Kuna watu wana umoja. Amen. Umoja wa walevi. Haleluya. Umoja wa walevi. Anajiingiza kwenye umoja wa walevi ili siku akiwa hana fedha aweze kulewa. Mnafahamu umoja wa walevi? Wale ambao tujaingia kilabuni hamtaelewa. Amen. Yaani usipokuwa kwenye umoja wa walevi, siku ukiishiwa hautapata cha kunywa, sawa? Sababu si binafsi, si ndio? Kwa nini walevi wanalewa kila siku? Akiwa anacho analewa, akiwa hana analewa. Sio kujiuliza. Haleluya. Hiyo nayo ni jambo la kujiuliza, eh? Mimi nimeona walevi kwa kweli wanalewa kila siku. Kila siku wanalewa. Awe ana hela analewa, wana umoja. Haleluya. Wana umoja wao. Sasa na sisi hatuna umoja wa walevi. Umoja wa walevi ni ili ajiokoe kwamba nikikosekana Bwana leo nimekuja, zungusha, leta kama tulivyo. Ile anatengeneza kachain kake, ka umoja kake. Na siku akija ana chupa moja, anasikia mgeni anasema patie baba yule, mpe paka aoge, si ndio? Na kweli anaoga, lakini alikuja ana chupa moja tu, sawa? Lakini ameondoka pale chupa zimetawanyika. Mtu mmoja akasema mimi hela sikupi, ila kaa hapo, kama ni kunywa, kunywa mpaka uoge. Umeona ka umoja fulani hivi, lakini ka umoja ambapo kana Agenda ya kwake. Amen. Lakini agenda ya umoja wa kanisa ni ili tuurithi uzima wa nini? Kwa ukiona ndani ya kanisa kuna kaumoja fulani, mwambie kuna kaumoja fulani. Yaani kaumoja fulani ambako mwisho wake ukijaribu kuchunguza kusudi lake hakuna uzima wa milele. Hako kaumoja nikakupiga, nikakuvunja na kuharibu. Unaweza kukuta watu ndani ya kanisa ni wamoja kweli, lakini wako wamoja katika kupinga kila lililo jema. Hello? Hapa labda hamna, lakini kuna watu ni wamoja, lakini kila lililo jema wao ni kazi yao kupinga. Sawa eh? Na ukishawajua hao watu, wakati unataka kuanzisha jambo usiwape wa kwanza kutoa ushauri wa kwanza. Sawa? Nasema tutaenda kuchangia kiasi gani? Nani anaweza kupendekeza? Amenyoosha mkono lakini unamruka. Anambia, nani fulani pale? Ukimwambia tu anasema ni kweli tuna, kabla sijasema habari za mchango, ninafikiri michango imezidi kuwa mingi. Haleluya. Alafu utawaona wanaofanana na mabawa yale wataanza kuchangia agenda ile ile kwa sababu wana umoja wao, lakini umoja wao ni kuhakikisha wanakwamisha mambo hayaendi. Lakini si wao, bali ni shetani aliyowateka na kuwafanya kuwa timu yake. Sawa sawa. Lakini sisi ni timu ya Kristo na umoja wetu ni katika nani? Katika Kristo. Kwa umoja wetu ni kuhakikisha tunafanikisha agenda ya Kristo. Sema agenda ya Kristo. Agenda ya Kristo. Agenda ya Kristo ni kila mmoja aurithi uzima wa nini? Lakini agenda ya Kristo anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa nini sisi ni wamoja katika Kristo? Ni ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na waliotuzunguka waipate kuiona nuru, sababu na sisi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Hiyo ndio agenda ya umoja wetu. Umoja wetu katika Kristo, hitimisho lake ni ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Kwa nini ninyi ni wamoja? Kwa nini mmeshirikiana? Sikiliza, unaweza ukawa wewe ni kiongozi wa idara. Viongozi wa idara mpo hapa, amina. Haleluya. Situpo, tunyoshe mkono, unataka tuchangamke. Viongozi wa idara simpo. Unaongoza kundi, unatamani kulitengeneza liwe kundi ambalo lina agenda moja. Lakini katikati ya kundi kuna watu fulani wana agenda ya kwao. Si eti inaweza ikawa, si ndio? Kiongozi wangu wa CGM kanda yuko pale. Amina. Lengo lake anatamani kuona kanda yetu yote, makanisa yetu yote tunafanya hivi. Lakini unaweza kukuta kuna kundi moja hata mkiwa kwenye vikao ndo la kwanza kuharibu mipango, sababu lina nguvu. Umoja wao katika uovu. Amen. Kwa umoja wetu hata katika makundi ambayo tupo, sisi ni vijana. Amen. Sisi ni wamama ndani ya kanisa, sisi ni wababa ndani ya kanisa. Agenda yetu ni ipi? Tuna umoja ndio, tuna nguvu ndio, lakini nguvu yetu ni kufanikisha agenda ya Kristo. Amen. Yote tunayoyafanya kwa nguvu nyingi, kwa mali zetu, kwa fedha zetu, agenda yetu ni moja, kurithi uzima wa milele. Amen. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na umoja wenye agenda ya tofauti katika kundi. Napozungumza habari ya umoja, umoja wetu katika Kristo, lengo lake kila mmoja apate kuurithi uzima wa nini? Aliye mdhaifu tumtie moyo. Yaani umoja wetu sisi kuhakikisha ndani ya kanisa aliye mdhaifu tunamtia nini? Nguvu. Anayerudi nyuma tunahakikisha arudi nyuma, tunakuja kumtegemeza. Sawa sawa. Aliye muoga tunahakikisha Bwana usio muoga, tupo hapa kaka zako. Yes, yanawezekana haya, hata sisi tulishapita huko. Tunatiana nini? Moyo. Nishakwambia kwa habari ya yule mtu mmoja alipofuatwa na mpendwa akaambiwa, unajua mimi hapa kanisani nishachoka kwa kweli, yani sasa, yani kwa kweli nafikiri tu kurudi kule kwenye dini yangu. Unajua yule mmoja akamwambiaje? Akamwambia hata mimi nipo tu hapa ndo tulivyo sasa, lakini tu tunabidi tunavumilia tu, ila nenda tu kwenye dini yangu, lakini yani kwamba tu hatuna tu cha kufanya. Sijui umenielewa? Yani anamtia moyo huyu ambaye tayari ni mdhaifu yeye kurudi kwenye dini yake, ila yeye bado yupo. Huyo mtu ana umoja na kanisa, ana umoja na mwili wa Kristo. Angelikuwa na umoja na mwili wa Kristo angefanyaje? Angehakikisha hii nafsi ambayo imeshaanza kukata tamaa hairudi nyuma, hairudi Potei. Wakati anamwambia mimi nimeshachoka, yani ni kama nasikia kurudi tu nyuma au nirudi tu kwenye dini yangu, angemwambia hapana, sisi wote tulishatoka kwenye nini? Kwenye dini. Sawa? Lakini haya, hizo changamoto unazopitia ni mambo yanayowezekana kuvuka na ukawa salama. Umoja wetu, agenda yetu ni moja, kuurithi uzima wa milele. Lakini kuwatia moyo wengine, kuwatia nguvu wengine, ili na wao kama kundi zima tuurithi uzima wa nini? Wa milele. Hiyo ndiyo agenda ya umoja wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunahangaika na kupambana kuwa wamoja, ni kupambana na kuhangaika kuurithi uzima wa milele. Wasiwepo katikati ya kundi ambao wana umoja ambao unafelisha agenda ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Agenda ya Kristo ni kuurithi uzima wa milele. Hebu tusome Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu amefika hapo tusome. Mstari wa kwanza hadi wa tatu tusome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Guse jirani yako mwambie katika umoja kuna baraka. Mguse hata aliyesinzia mwambie tu katika umoja kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mguse, mtingishe, mwambie katika umoja kuna baraka. Haleluya. Haleluya. Ndio tunasaidiana hivyo. So mwambie analala yule, mshtue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika umoja kuna nini? Kuna baraka. Hapa neno la Mungu linasema, nataka tusome pamoja. Inawezekana maandiko tulishawahi kuyasoma. Leo tusome tena, Bwana anataka tujifunze kitu hapa. Anasema tazama jinsi ilivyo vema. Sema nyuma yangu, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Turudie tena kwa nguvu. Haleluya. Tazama haleluya, haleluya. Fundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya. Tuishie kwanza hapo. Mtunzi wa Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vyema. Haleluya. Mwambie jirani yako ni vyema kukaa pamoja. Lakini haitoshi kukaa pamoja. Kuna watu hamtaki kusema, lakini haitoshi kukaa pamoja. Lakini haitoshi kukaa pamoja. Ila hapa anasema hivi, kwa umoja. Haleluya. Haitoshi kukaa pamoja ila kwa umoja. Haleluya. Sikiliza, tunaweza kukaa pamoja. Mwambie jirani yako, tunaweza kukaa pamoja lakini tusiwe wamoja. Amen. Si mtu mmoja ananielewa. Ananielewa nipungie namna hii. Amen. Kwa tazama jinsi ilivyo vyema. Tunaposema ni vyema kukaa pamoja, lakini haitoshi kukaa. Kanisa la uwanja wa ndege tu tumekaa pamoja. Si tuko hapa pamoja? Si tumekaa pamoja hapa? Lakini haitoshi. Haleluya. Haleluya. Haitoshi wewe na mume wako kila mmoja kumwacha baba yake na kumwacha mama yake na kuja mkawa pamoja. Alafu hakuna. Haleluya. Sisi tunaelewana hapa. Kwa lazima kuwe na umoja katikati yetu. Kama ambavyo Kristo alivyo mmoja na Baba na sisi vivyo hivyo. Lakini mtunzi wa Zaburi anasema kumbe ni jambo zuri na la kupendeza sana watu wanapoamua kukaa pamoja na kuwa pamoja. Nataka Niwaambie kuna watu wengi wako pamoja lakini hawana umoja. Sawa sawa? Kuna watu wako pamoja lakini tunakubaliana. Hebu kama tunakubaliana na mimi pia na Roho Mtakatifu anaposema tunyosheane mkono namna hii. Yaani kuna watu kweli wako pamoja. Tuko pamoja, usijali bwana. Tuko pamoja. Hata kule ukiwa unachukua sadaka za mpango mkakati. Tuko pamoja. Lakini amen. Mwenyekiti, usijali, tuko pamoja. Ni kweli tuko pamoja, lakini hakuna umoja katika kutimiza hilo. Amen. Ndoa nyingi, hapo niingie kwenye ndoa kidogo. Watu wako pamoja lakini hamna umoja. Amen. Ni sawa sawa, eh? Inaweza ikawa, lakini ndoa zetu za Kikristo zimeokoka. Amen. Ndoa zetu zimeokoka. Watu wako pamoja lakini wana umoja. Ukishaona kuna mtu ndani ya familia, yani akisahau ATM kadi yake pale, anataka yuko kwenye gari, haizi kumpigia, akamwambia wife, nimeacha ATM kadi yangu hapo, utanifazia jioni tu nitakuja kuichukua. Eh? Unajua kuna tatizo. Sawa sawa, eh? Ukiona kuna mtu ajui mshahara wa mume wake, hapo sana anaenda kukanyaga pabaya. Ndio, ajui. Wanaume atamwambia hamna, mwanamke hatakiwi kujua kila kitu. Wanaume tuko hapa. Tutajifunza kwenye chama chetu, amina. Eh? Mwanamke hatakiwi kujua kila kitu bwana. Eh? Ni kweli. Nisikie wa mama. Kwa mama ni kweli. Basi ni kweli, maana hamsemi ni kweli. Sema hamtakiwi kujua kila kitu. Mnatakiwa mjue. Tuseme kwa nguvu basi kama mnatakiwa mjue. Sema tunatakiwa tujue mshahara shingapi. Hamsemi kwa ujasiri. Amen. Sema tunatakiwa tujue mshahara shingapi. Umenunua kiwanja wapi? Msingi uko wapi? Tunatakiwa tujue. Ule mradi ulioanzisha nyumbani kwenu tunatakiwa tujue. Amen. Tunapeleka zawadi, tunatakiwa tujue. Amen. Sawa sawa. Rafiki yangu mmoja. Sasa haleluya. Nisitoe mfano. Amina. Lakini ni hivi, watu wengi wako pamoja lakini umoja hakuna. Lakini ndio ndoa za kule duniani. Sawa sawa, eh? Yaani kama unakaga kwenye vijiwe vya kahawa, hata mimi nakaaga wakati mwingine, lakini nikikaa pale lengo langu niambukize. Haleluya, sio niambukizwe. Amina. Utasikia kwenye vijiwe vya kahawa na wanawake wengi wanapigwaga baada ya baba kutoka kwenye kijiwe cha kahawa. Sawa? Leo nafundisha umoja. Haleluya. Yaani ukiona umepigwa, jua mambo mawili. Kuna kikao fulani kilikaliwa sehemu fulani cha wababa fulani. Sawa sawa? Ndio wewe mwana. Kwenye vijiwe vya kahawa mnagonga kahawa ya kwanza, sasa sikiliza wewe yule. Wewe muoneshe. Yaani yule muoneshe kwamba wewe ni mwanaume bwana. Sawa sawa? Yaani wewe unataka nani? Wewe muoneshe. Chakula chake usile. Ukiona chakula chako akijaliwa ujue kuna mtu ametoka kijiwe cha kahawa. Sawa sawa? Je, usipokula chakula cha mwanamke ni tatizo. Mko pamoja lakini umoja hakuna tena. Sawa sawa? Wanaishia kupigwa mangumi kwa sababu gani? Alipotoka kule kuna maelekezo alipata. Haleluya. Kwamba mwanamke hatakiwi kujua chochote. Sio kila kitu mwanamke anafanya nini? Anafahamu. Sasa mimi nataka niwaambie, kwenye ndoa zetu za Kristo sisi ni mwili. Hapo wanaume tunapata tabu. Haleluya. Ndio hivyo, sisi ni mwili, nyama katika, tuitikie wa baba, nyama katika. Wewe uliyekaa pembeni unatarajia kuchukua jiko, simama pale. Sema ndio mchungaji. Sema ndio mchungaji. Nyama katika, mfupa katika. Kwa hiyo sasa kama ni nyama katika nyama, inakuwaje nimenunua kiwanja kule nani, halafu mke wangu ajui? Si ndio eh? Sawa sawa eh? Inakuwaje nyumba ishafika kwenye nani, kwenye lenta, ninapigiwa simu, hongereni bwana, kwa kweli mnapambana. Mnapambana nini tena? Nyumba yenu unajua sasa hivi inakaribia lenta, nimeipita pale nikaona nyumba yetu. Ambia haya. Baba nani? Nimeambiwa kuna nyumba imefika kwenye lenta, hongera. Tunaanzia hapo. Nyumba? Nyumba gani? Ushajenga nyumba imefika kwenye? Sawa sawa eh?
Mama nani afanye nini? Afahamu. Mpo pamoja sawa sawa, si ndio? Lakini kuna umoja. Hapo kuna umoja. Haleluya. Manake ili halifai. Sawa sawa. Ukishaona hivyo ujue hiyo ndoa, hiyo familia hakuna nini? Umoja. Na mimi leo nazungumza habari ya kanisa kama ndoa takatifu. Haleluya. Mwambie jirani yako kanisa kama ndoa takatifu. Lakini ndoa kama kanisa takatifu. Haleluya. Ndoa kama kanisa nini? Ambalo lina umoja katika nani? Katika Kristo. Sasa najua wamama mmecheka sana. Lakini kuna kwa dada siku hizi, wamama siku hizi wanasema mshahara wa mama ni wa mama. Hapo tunaenda kipengele kingine. Ni kweli eh? Wababa tunapata tabu. Wa kwetu unawekwa mezani. Wa mama ni wa baba. Wababa wameanza kutabasamu kidogo. Haleluya. Wa mama ni wa mama. Mchungaji naye anatabasamu. Unanifanyaga hivi nini? Sasa kama mchungaji ananifanyiaga hivi siri yangu, si ndio siri za ndoa? Amina. Lakini nazungumza habari ya nini? Ya kukaa pamoja, lakini nazungumza habari ya umoja. Haleluya. Kama hujafika hapo, mshahara wa baba ni wa baba, wa mama ni wa mama. Kama hujapita hapo bado. Haleluya. Mpo tu pamoja, lakini kipengele cha umoja bado hamjakanyaga. Lakini mtafika. Haleluya. Ukikutana nami nakwambia usijali mwanangu, hata mimi nishapitaga huko. Haleluya. Sasa tumeshaelewana kwamba sisi tulipowaacha wazazi wetu, sawa, tukaamua kuambatana, sisi tena sio wawili, ni kwa mshahara wangu mezani na wakwako pia ni wakwetu, sawa eh? Kwa baba sema hamna bwana, unauliza wewe mwanaume unauliza mshahara wa mwanamke automatically tu. Wala haulizi. Kama mkishafika viwango vya umoja wala haulizwi. Amen? Wala haulizwi. Utashangaa tu kuna mambo yanaenda. Mama kuna vitu ana kamshahara kake na yeye unaona kuna vitu vinafanyika. Kinyume na hapo unaweza nao ukapigiwa simu. Nani sijui nani unaitwa nani? Mkwe. Mkwe tunashukuru sana bwana kwa kale kamzigo. Haya. Kamzigo baba unasema kamzigo. Bwana nilipata ile 150,000. Haya baba. Kwa kila mwisho wa mwezi kuna rejesho la pewa 150,000 kule baba hujui. Amina. Au hapo hakuna umoja. Amina. Kama ni pongezi ije pongezi kweli. Amen. Kwamba tunashukuru. Ambia baba haina shida, Mungu akubariki. Na unajua kuna muamala kalisoma kule kwa baba mkwe. Lakini unakuta mama anasema mshahara huu ni wa kwangu, wa kwako weka mezani. Wewe si ndo baba wa familia, wa kwake unawekwa wapi? Mezani. Lakini kule kwao kuna nyumba iko kwenye lenta. Amen. Shakuwa na mwanamke kama huyo, anza kujitahidi kuomba sana. Amen. Watoto wametuambia kaa karibu na nini? Na Biblia, uombe sana mfike viwango vya nini? Vya umoja. Amen. Kama ni nyumba muwe mnaijenga nyie. Haleluya. Sawa sawa, na sio mama anajenga. Sawa? Anakuambia kwani nishakuomba hela ya kujenga? Issue sio kuniomba hela. Wewe ni mwili mmoja na nani? Amen. Kwa mipango yetu lazima iwe ya kwetu. Nazungumza habari ya kanisa. Haleluya. Nazungumza habari ya nani? Ya kanisa. Biblia ikasema, enyi wanaume muwapende wake zenu kama Kristo anavyolipenda nini? Akarudia akasema, enyi wanawake muwaheshimu waume zenu kama kanisa linavyomheshimu nani? Haleluya. Ndipo utaona kuna ndoa yenye, ndipo utaliona kanisa ambalo limenia mamoja. Tuna kusudi moja, hakuna mtu mwingine mwenye agenda ya kwake. Sababu anasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja. Ndugu ni nani kama sio mimi na tuliokoka? Amen. Sisi ni ndugu. Kwa tukiwa na agenda, hakuna agenda ya pembeni. Unaenda kuhakikisha tunajenga. Hivi tumeshasahau tunahamia kwenye kanisa jipya 2000 na ngapi? 20 na ngapi? 25? 25 Disemba. Sema amina. Unasema hamna, sema amina. Kuna wachache wako hamna. Ndio wale nao wazungumza ambao bado hatujafika kiwango cha nini? Wapo. Nikisema mnyoshe vidole hamtanyoosha. Hamna cha vidole ila hamna. Tuko pamoja. Amen. Mwingine anasema hamna.
Wewe unajua wamesema amen, kumbe wamesema umoja wa kanisa. Amen. Tunahamia kanisa la watu 500 ifikapo Disemba 25. Sema amina. Sema amina. Ni sasa na pale mke wako, mume wako anapokuambia mama watoto, sikiliza, usijali mama watoto. Baba najua pale wamepata tabu muda mrefu, ila Disemba 25 wanahamia kwenye nyumba mpya. Utasemaje? Eti mama niambie, ni mama, utasemaje? Baba anakuhakikishia usijali, ile nyumba tutaanza kwenu pale. Tutawajengea nyumba ya room mbili pale wazazi angalau na sisi tupate baraka. Mmekubaliana kabisa. Huyu jamaa kule kwenye kijiwe cha kahawa anamuita bwege. Wewe bwege utajengaje kwa mwanamke kwanza? Umeona. Si ndio? Ulipoenda kupeleka posa umeona. Sawa? Hali ni ngumu, si ndio? Lakini kwenu kuna kaueni, si ndio? Si ndio? Sasa wapi tunaanza kujenga nyumba? Si kule kwa mama, si ndio? Hata ya room 3 mmekubaliana, si ndio? Sasa kuna watu wanasema hamna. Yaani ndio hivyo. Amen. Ila kule kwenye kijiwe cha kahawa atakuitaje? Bwege, unajengaje kwa mwanamke kwanza? Kwa ukiona umegomewa kule, ujue kwenye kijiwe cha kahawa kaambiwa ni nini? Ni bwege. Leo nafundisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Amina. Lakini hapana, si ndio? Si ni sawa? Kwa mama akiambiwa mwezi ule Disemba wazazi watahamia kwenye vile vyumba vitatu, mama atasemaje? Atafurahi, si ndio? Atafurahi. Lakini wanaliishi kusudi moja. Kwa kumbe tunapoliishi kusudi moja inakuwa vyema ndani ya kanisa na kunakuwa na furaha ya kulitumikia kusudi. Amen. Leo kanisa letu tunakemea dhambi. Sawa sawa? Lakini kuna watu tukisimama hapa kukemea dhambi, wao wanasema amezidi unoko huyo. Tena kama mimi mfupi mfupi hivi mpare sijui wapi, ukatoka upareni na ushamba wake. Mimi sio mshamba kihivyo, sawa? Ila mimi mshamba wa dhambi, sawa sawa? Mimi mjanja sana. Biblia inasema tulikuwa hivyo zamani. Kwenye Wafilipi, Maana mlienenda katika matendo haya za sasa. Wewe hadi leo unaendelea nayo matendo. Nani mshamba? Wa zamani, wa sasa? Wa zamani ndo mshamba. Mimi ni wa sasa. Mimi nilienenda kwenye matendo ya uovu za, afu bado nikivaa nguo yangu ndefu mnaniita msha, nikifunga suruali kiunoni mnaniita msha. Nani mshamba? Zamani tulifunga milegezo, si ndio? Hadi leo unakuta kijana anaimba anafunga mle. Zamani tulivaa vimini kwa sababu tulikuwa hatuna neema zamani. Hadi leo upo kanisani unataka mchungaji Mvungi akwambie usivae kimini mwanangu. Nani mshamba hapo? Anaishi zamani ndio mshamba. Yaani ni matendo ya nini? Sasa tunapokuja kama kanisa tunakemea dhambi. Nazungumza nini? Habari ya umoja. Hapo hujanielewa? Nazungumza habari ya umoja. Hata kanisa sisi ni wamoja katika kukemea dhambi. Haleluya. Ni wamoja katika kuazimia mambo. Ni wamoja katika kutekeleza mambo. Tunasema sasa hivi tunaenda kuchapa injili. Sawa sawa. Tunasema sasa hivi dhambi hakuna. Hivi niwaambie kitu. Hivi wote tukisema dhambi hakuna, unafikiri kanisa litakaje? Mishpa akamwambia litakuwa moto. Nataka nikwambie litakuwa moto. Sisi hatutaki dhambi wote. Nyosha mkono namna hii kama hutaki dhambi. Na kama bado kama ni hamna usinyoshe mkono. Hamna bwana, mambo ya hayo ni mambo ya zamani hayo. Mwenyekiti wa vijana una shida kidogo. Yaani ukiwa unadili na vijana inabidi na wewe kidogo wa kisasa, si ndio? Mimi na mambo ya zamani. Sasa yale ya zamani yaani yale ya kisasa ambayo unaona ya kisasa ambayo mimi naona ya zamani ndio yanatuletea dhambi. Sawa? Kwa wakati tunataka uwepo wa Mungu, hamna uwepo wa Mungu. Shida ni nini? Dhambi iko katikati. Akitokea mmoja anasema sasa nakemea dhambi. Nataka mtu mmoja akitokea anayekemea dhambi, ambaye hataki dhambi, anachukia dhambi kabisa hapa. Yaani akiona dhambi anaona kama Paulo anasemaje? Kama mavi kabisa, yani anachefuka. Mtu mmoja akasirike. Kanisa zima tukikasirika. Haleluya. Yaani wakati tunakuja hapa kusifu na kuabudu, uwepo wa Mungu upo.
Kwa nini? Tumekuwa wamoja katika kukemea nini? Lakini kinyume na hapo, atasimama mzee wa kanisa atakemea dhambi. Wamama wachungaji tena, anataka ukae nini? Sawa sawa. Kwa unakuta vita inainuka, yule anamshambulia yule. Kwa nini? Ameamua kusimama na kusema hapana. Hapana vijana, hatuendi hivyo. Sisi ni vijana, lakini sio vijana tu. Sisi ni vijana tuna nguvu. Tumeandikiwa, tumemshinda shetani. Sasa tunamshindaje shetani namna hii? Sawa sawa. Tukitaka kwenda kushuhudia mtaani kwako unaleta excuse nyingi. Vijana tupo. Hivi huku Zanzibar tunaruhusiwa kushuhudia? Mwenyekiti wa vijana kanda, nitakusumbua sana leo. Tunaruhusiwa? Kama tunaruhusiwa, tukitaka kuja mtaani kwako haupo kwenye listi. Kwa nini? Unajua bwana, unafahamu. Ila tukienda mtaa kule unakuja tu vizuri. Kwa nini? Una ushuhuda mtaani kwako. Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja lakini hatuna umoja. Kwa unaweza tukawa tuko hapa pamoja, tumpige shetani teke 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 kule. Kumbe wakati tunapiga shetani kuna mtu tumempiga mtama. Ni hivi. Wakati tunampiga shetani na wewe umo, si ndio? Nani anaenda chini, si wewe? Wakati wanatutazama tunasema hakuna, Yesu ametutoa huko. Anasema Nikwambie mimi nishaenda kushuhudia madereva boda boda sehemu fulani. Anasema haina shida bro. Haina neno. Na huyu bro ameokoka. Na yule bro haina shida. Hata si tupo pamoja, tupo pamoja. Unajua maana yake? Anasema kama na wale wameokoka na sisi tuko pamoja kweli kwenye kuhubiri injili vijana. Kanisa tuko. Wakati unaenda kushuhudia mtaani kule, unaenda kusema kule Yesu ametubadilisha, mkono wa mama pale, sema sema baba, wa mama sema Yesu ametutoa huko, tulikuwa waongo, hatusemi uongo tena, tulikuwa wambea, umbea tumefuta. Anamcheki mama nani yumo pale, umbea tumefuta. Tuko pamoja lakini hakuna, tamka kwa sauti kubwa, tuko pamoja lakini hakuna. Tunahubiri injili lakini wewe una injili ya kwako. Sawa sawa. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini huu uwezo wa Mungu uletao wokovu umeuzungumza tu hapa mdomoni, kwako haujaleta wokovu. Wangapi uwezo umeleta wokovu kwao? Na mimi natamani uwezo ukalete wokovu, na ukileta wokovu ndipo ambapo unaanza kuwa jasiri. Haleluya! Tutakuwa na kanisa lenye nguvu. Nirudi tena, tutakuwa na ndoa zenye nguvu pia. Amen. Haleluya. Natamani ndoa zetu tukae na umoja. Yaani tukitoka hapa mwambie tu baba nani, bwana mchungaji aliniona tu pale. Mimi nilikuwa na kibubu ni kweli na nilikuwa sijakwambia, lakini sasa kabla hatujaenda vizuri tufanye nini? Nilikuwa na mpango wa kununua kiwanja kwa siri nyumbani, ila sasa baba nani mchungaji aliniona bwana. Kama una mpango wa kununua kiwanja kwa siri mama, kwa sababu baba anasema hizo hela ni za kwako, unakosea. Kwa baba tunawaweka kwenye mtego, hata kama ni za kwako umezikusanya, usiende kununua kiwanja kwa siri. Sawa? Mnanipenda, sio? Ni sawa sawa, ni sawa. Amen? Kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Vivyo hivyo, kama kule mtaani kwenu umevuruga, njoo tu kwa mwenyekiti, mwambie mwenyekiti, bwana mimi kule siendi bwana kushuhudia, lakini kabla sijaenda ili niwe salama, mimi niko tayari kutubu. Usiende na sisi afu wakati sisi tunaambia Yesu anabadilisha, sema wale yule anabadilisha. Anabadilisha vipi? Mimi nitakuwa na mshirika bwana. Mabodaboda wananiita shemeji. Kasema wa bodaboda mwana ananiita shemeji. Vijana hoye. Sasa mkawa mko hapa mnahubiri injili. Napita sehemu fulani. Shemeji. Yuko wapi rafiki yangu nani yule? Fundi mitambo. Shemeji. Yule kama niko naye yule nani shemeji yako bwana? Kwani shemeji kivipi? Kumbe kule kanisani kuna bodaboda mmoja anachumbia kienyeji, sio? Kumbe kwa mashemeji. Alafu mkifika pale Yesu anabadilisha. Yesu anabadilishaje shemeji huyu? Tuko pamoja kweli? Kwa umoja ni pamoja na kukemea dhambi. Umoja ni pamoja na kunia pamoja. Haleluya. Kwa nini injili haiendi? Kuna watu wanavuta, wengine wanasukuma. Sawa sawa. Wanavuta, wengine wanafanya nini?
Hebu watu watatu waje hapa mbele haraka. Watu wanavuta, wengine wanafanya nini? Wanasukuma. Mje watu watatu. Watu watatu. Huyu mmoja wapo. Kamata hii. Mmoja bado mmoja. Bado mtu mmoja. Kama. Mmoja anavuta, wengine wanafanya nini? Wanasukuma. Kaa pale baba wewe. Wewe njoo rafiki yangu. Okay hivi baba. Mtaangalia ndio hivyo. Mimi bwana nataka hichi kikae hapa hapa katikati. Haya. Twende 1 2 3. Tumia ni nguvu nyewe amli. Usiachilie kusudi lako bwana. Sunania, usiachilie dada, umeachilia kusudi. Umeona eh? Haya sasa wote mtanisupport kuleta hapa. Haleluya. Haya bwana, 1 2 3. Keke hapa. Hata kama kina nyumba. Kama hapa hapa kae hapa. Sawa. Hichi kimekaa eh? Sikiliza. Huyu alikuwa anavuta hapa. Kusudi lake hichi kitabu kifike hapa, sio? Na huyu kusudi lake kifike? Lakini huyu kusudi lake kifike, lakini kusudi la Kristo kiwe hapa. Sawa eh? Ndicho ambacho tunakifanya. Huyu anavuta huku, lakini mchungaji anasema ni hapa. Haleluya. Anatoa mchungaji bwana, mchungaji kashazeeka bwana. Mungu anaangalia roho bwana, ashakuwa mshamba. Hakuna ushamba hapa wewe. Sawa eh? Si ndio eh? Anavuta sema mchungaji acha ushamba, anakaa kidogo hapa. Unasema afu unajua naye simuelewi. Anasema na anavuta huko. Anakaribia na hapa anasema hapana. Sawa eh? Ndio kanisa lisilo na umoja. Turudi tukae. Kanisa likiwa na umoja, wote tutavuta kuelekea pale ambapo kusudi la Mungu lipo. Nimesema agenda ya Kristo ni sisi tufanye nini? Kuurithi uzima wa nini? Sawa sawa. Kwa umoja wa kanisa tunaupima hapo. Umoja wa kanisa hatuupimi katika kujenga majengo mengi. Kama ni majengo mengi, hayo majengo yamtukuze Bwana. Kule ambako nilikuwa nachunga kanisa. Sawa. Wana umoja, ile dini sitaje dini gani. Sawa? Wana hela bwana. Sisi kanisa ketu kabaya. Lakini wao wana majengo, sawa? Kwenye kona tu karibu na mlango wa hekalu lao. Wanajengwa na nyumba moja nzuri wameijenga. Nasema nyumba ningeipata hapa nikafanya 1 2 3 hata ikawa nafanya maani. Sasa wao ile nyumba wameikodisha ni baa. Sio, unanielewa? Ukimuuliza tuambie hapa tunapiga hela. Alafu ukishapiga hela inakuwaje? Lakini kila siku unakutana na watu wanarudi nyumbani wanajiburuza. Wamenywea wapi? Sio kwenye jumba ya kanisa. Sio kwenye mradi ule. Kwa hata kama ni mradi, tunataka tupate hela ili iweje? Sio, umeelewa? Yaani umoja wetu na nguvu yetu tunapoiwekeza, tunataka kanisa liwe na uchumi. Mfano kanisa letu sasa, tunataka tuwe na uchumi. Ndio maana tunasema jamani tuchangie ile kila mmoja angalau 200 200 ili iweje? Ukikuta kwenye kanisa tunasema ili tuhubiri injili. Tunahubirije injili? Tunataka tuwe na televisheni yetu itakayoonekana kote ulimwenguni. Hata sasa nikihubiri watu waone. Hiyo hatujahubiri injili. Amen. Kwa chochote, hata wewe nataka uwe na nyumba ili iweje? Wamenitesa sana kwenye nyumba za kupanga na mimi nitawaonesha. Hatubarikiwi namna hiyo. Kusudi letu linapimwa mbele za Bwana. Lakini nataka nizungumze habari ya umoja. Ni vyema na kuna baraka. Tunapokaa sasa pamoja kwa umoja, ndipo ambapo Mungu anafungua baraka. Sema Mungu anafungua baraka. Sema haya mafuta watu wanaokimbizana nayo kwenye chupa. Sema kwa nguvu, haya mafuta watu wanaokimbizana nayo kwenye chupa, siri yake ni katika kukaa kwa umoja katika Kristo. Amen. Anaendelea kusema katika Zaburi, anasema hivi, ni kama mafuta mazuri. Amen. Leo tunatafuta mafuta na nini? Na chupa. Hapa hatusachiani leo, sawa? Wamama wanajua mmetia fora. Kuta mama ana mafuta, ana maji, ana sijui nini, ana keki, ana apple, sijui ana chungwa, ana nyanya.
Yaani ana chumvi, yaani pale amekosa kiberiti na jiko tu. Make na keki imo. Nini shida? Hakuna mafuta ndani ya kanisa. Kwa nini hamna mafuta? Hakuna umoja. Hatuna umoja katika Kristo. Haleluya. Anayekemea dhambi ni mama mchungaji tu ndani ya kanisa. Anayekemea dhambi ni baba mchungaji tu ndani ya kanisa. Anayekemea dhambi ni wazee wa kanisa wanaoitwa wanoko. Wale wazee wa kanisa wa oya oya wanasema, achana ule mnoko kwanza kashazeeka. Kwanza uchaguzi huu tunampiga chini. Watu wanapigana chini. Shaona kanisa watu wanapigana chini. Nasema huyu kwenye uongozi ujao tunampiga chini. Kwa nini? Anatufukuzia washirika huyu bwana. Hata kama ndo hivyo sio hivyo nini, lakini Sikiliza, Biblia inasemaje? Fungu Ibrania 12 mstari wa 14. Kwa tunapozungumza habari ya umoja wa kanisa, sio bla bla. Haleluya. Tunataka tulifanye kanisa liwe mfano mzuri wa ndoa. Nishagundua kumbe ndo maana ndoa nyingi haziko vizuri, kwa sababu kanisa na lenyewe haliko. 12:14, Ibrania 12:14. Ukasoma nyuma ya huyu, akisoma na wewe unasoma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao. Sawa eh? Kwa kutafuta kwetu kwa bidii kuwa na umoja, kuwa na amani na watu wote, kwamba Bwana unajua nini nini na nini. Yaani kutafuta kwako kwa bidii kuwa na amani na watu wote ndani ya kanisa, hata kama ni kiongozi, hakikisha unatunza utakatifu. Sio watu wakuone yule mzee wa kanisa mnoko, yule poa. We ni poa kwa sababu gani? Ni poa kwa sababu umeruhusu dhambi ndani ya kanisa, haukemei dhambi kabisa. Ukiona unafunga macho unapita hivi. Isaya akaambiwa, akasema ole wangu kwa maana nimeketi katikati ya watu wenye vinywa nini? Maka Isaya alikaa akaona watu wana vinywa vichafu akasema, mimi nafunga mdomo wangu. Ili mradi sijasema. Ashaona watu kwa kufunga kinywa chake, lakini amekaa katikati ya watu wenye vinywa vichafu, alisikia hatia mbele za Bwana. Sawa sawa. Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote kusiharibu hali yetu ya utakatifu. Kuna watu wanatafuta kwa bidii sana. Oh, walikusanye kundi, liwe kundi kubwa, sawa, lakini hawakemei dhambi. Masinagogi ya leo wengi hawakemei dhambi. Lakini nataka nikwambie, pasipo utakatifu hakuna kumuona. Sasa sisi tufanye nini? Lazima tuwe wamoja katika huo utakatifu, sawa? Yaani sisi ni wamoja katika huo. Hatufukuzi wenye dhambi ndani ya kanisa, tunawasaidia waifikirie toba ya sawa. So, hapo nielewe vizuri. Yaani tunakusaidia uifikirie toba ya nini? Yaani useme kweli mimi sifai, mimi nanuka, mimi ufike hapo ujione mimi sifai, mimi nanuka, mimi sio kwa sababu kanisa limekutenga, bali Bwana amefanya nini? Amekutenga. Leo hii watu wanaona kanisa liko pamoja na wao, lakini hawajali kwamba Bwana amewaacha. Sasa umoja wetu ni katika nani? Kristo. Umoja wetu sio katika watu. Hatufanyi umoja na watu alafu tukamwacha nani? Kristo. Wengi tumeweka umoja na watu. We, yule baba nini anafaya? Ndio maana tunabebeshwa mafuta, tunabebeshwa maji, tunabebeshwa maepo, tunabebeshwa nyanya. Nadhani na viberiti vitakuja muda si mrefu na majiko. Mtu mmoja nikaona posti moja, na mimi naingia kwenye posti, anasema toka nimebandika ile stika ya mtumishi mwaka wa 3 gesi haijaisha. Amani. Afadhali hata ushangae brother. Ndio hivyo. Tushaanza. Kwa hiyo maana kazi imekamilika. Maji uliopewa na mafuta, tafuta na unga tukapike chakula ule. Sawa? Kuna watu watakuwa wanakula ugali wa upako sasa. Hawaombi, hawafanyi nini? Chakula ugali mimi umetangulia huko. Haombi, maisha matakatifu hafanyi sababu jasho lake lenyewe limetokana na unga wa upako, kwa hiyo yuko ametakasika. Wanielewe vizuri. Lakini mimi sina shida na wao. Mimi na shida na nyie. Na shida na kwamba nyie mpone.
Lakini yule mwana mpotevu basi kama atagoma kugeuka basi, lakini sisi tupone. Nini kitatufanya tuwe salama? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, lakini msipoteze utakatifu. Kwa katika kutafuta kwako kwa bidii, kuwa na umoja na watu, kuwa na ushirika na watu, hakikisha haupotezi nini? Utakatifu. Na tunapokaa kwenye umoja, nimekwambia siri ya umoja ni mafuta. Amen. Watu wanatafuta mafuta. Kanisa la hapa tunataka mafuta. Vijana hapa tunataka mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Tunataka mafuta ya Roho Mtakatifu. Tuwe wamoja. Sawa eh? Yaani kwenye idara ya CGM pale hatutaki dhambi sisi. Idara ya mama dhambi hapana. Sasa mnaweza mkaingia kwenye chama pale, mwenyekiti kachelewa kuja, badala ya kusema na sisi tuendelee na pambio hapa, mnaanza kumsema mmoja, mnamaliza mnamwangia mwingine, mnamaliza sema sasa muda ushaisha sasa, hem tumshukuru Mungu twende. Mungu yupi? Mkija anasema au mmoja unavunjika, mwenyekiti hakuja. Hakuja, kwa hiyo ndo alikuwa ana nini? Alipokuwa hajaja ndo akawaambia muendelee na kikao cha kusengenya. Nasema vitu vilivyo hai. Sawa? Mwenyekiti kwa kweli kwanza atoshi kwenye hii nafasi. Yaani ni hujampigia hata simu kumuuliza mwenyekiti mbona umechelewa? Mkifika nataka nikute vijana ambao wakifika wamekubaliana tuna ibada ya vijana. Mwenyekiti tupo. Mwenyekiti kachelewa, bahati fulani ameenda mahali. Wakifika wanakuta watu vijana wako pale wameshaanza sifa, wanamwabudu Mungu, wananena tu Baba onekana, dhihirika Jehova kwenye kazi zetu, Bwana utupe wake wema, Mungu tubariki waume wema. Yani hivyo. Lakini sio unakuta wamekaa, mmoja amekaa hapa anachati, mwingine zuka, simu yako ina WhatsApp, nikutumie ile wimbo. Ile nyimbo ni hatari. Kwani ulikuja kutumia na nyimbo? Si ndio? Lakini ukikemewa dhambi, mimi nikikemewa dhambi waga ni kwanza, mimi sio kukemewa dhambi. Mchungaji wangu kipindi fulani amekaa muda mrefu hajawahi kuniita hata kunikemea. Nikamfuata nikamwambia, kama mchungaji, kwani mimi niko vizuri? Mchungaji wangu alinijibu, niambia usipokuwa vizuri nitakwambia. Haleluya. Baba, yani mimi kama haleluya. Ushawahi kutamani kuambiwa kama hauko vizuri? Kuna watu leo hawatamani kuambiwa. Wakiambiwa hawako vizuri, hilo kanisa mimi, makanisa yako mengi na kweli aje. Sawa? Hapana, furahi hivi kwa nini? Huo ni umoja katika Kristo. Amen. Anaendelea kusema, endelea kusoma hapo, anasema kwa habari ya hiyo. Ukisoma pia Biblia katika kitabu kile cha Luka 10:27, Wakorinto wa kwanza 10, Wakorinto wa pili 13:14. Alafu nitaomba tutasoma mistari michache. Mambo gani yanaweza kutusaidia kujenga umoja? Ni upendo wetu katika Kristo. Nguvu ya umoja inakuja kama tuna upendo. Sawa eh? Hello. Nguvu ya umoja inakuja kama kuna nini? Wale wenye ndoa tupungiane. Nataka nikuambie yani hakutakuwa na umoja hapo kama upendo umeenda likizo. Upendo ukienda likizo hakuna nini? Hakuna. Ndani ya kanisa vivyo hivyo. Ili tuwe na umoja lazima tudumishe nini? Upendo. Soma pale Luka 10 mstari wa 27. Ndio soma, ungempatia mic. Soma. Luka 10:27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Halo, mwambie jirani yako, kama utakuwa na upendo tu inatosha. Sawa eh? Yaani ukiwa na upendo na mke wako, vile nilivyovizungumza muda mfupi uliopita havitakuwepo. Ukiwa na upendo na mume wako, vile nilivyovisema muda mfupi uliopita havitakuwepo. Sawa eh? Watu watakushangaa.
Kama ni baba watasema umelogwa, mwisho wa siku watasema wale jamaa wanapendana. Sawa sawa? Kwa hiyo usiogope kusema umelogwa. Sawa eh? Sasa sisi wanaume ndio tunaogopaga kulogwa. Kulogwa tunalogwa sana, lakini tukiwa hatujalogwa tunaambiwa tumelogwa tunaogopa. Sawa? Sio kulogwa, mimi napenda mwenzenu, sawa eh? Sio kuloga, nimependa. Kwani si kuna usemi unasema raha ujipe mwenyewe? Ukikaa na mtu ambaye humpendi kuna raha? Wale ambao tuna watu hakuna raha, sawa eh? Kamanda huko pale. Asa ukiingia kisha unapenda. Sawa sawa? Asikwambie mtu kitu. Kukubali kumwacha baba, kumwacha mama, manake umepe. Ili ndoa ziwe salama, kuwe na umoja na zichanue. Ili ndoa ziwe na mafuta, haleluya, lazima kuwe na upendo. Lakini ili kanisa lichanue, lazima tumpende sana Mungu. Ili unapotenda dhambi, sio kwa sababu mwenyekiti wako atasemaje, si kwa sababu mchungaji wako atasemaje, si kwa sababu mama mchungaji atakuona, si kwa sababu kuna wapendwa labda unakaa nao mtaani, hapa nikifanya mambo yangu wataniona. Ukitenda dhambi unajua kabisa unamkosea nani? Mungu. Na hutaki kumkosea mtu unayempenda. Wangapi ambao wanataka kumkosea mtu anayempenda? Hayupo hata mmoja. Na hata ikitokea anamwambia Bwana, mimi sikufanya hivyo. Yaani siku hata kama alikuwa hawaigi kurudi nyumbani, inabidi aanze kuwahi kurudi wiki nzima ile anawahi kurudi, anarejesha. Kwamba Bwana, nanyi wanawake mkiona baba alikuwa hawaigi kurudi, ameshaanza kuwahi kurudi, usimkumbushie sana, amejutia, sawa? Maana anaanza kutengeneza, labda hajafikia viwango vya unyenyekevu ya kusema nisamee mke wangu, mimi nimekosa sana, nimekosa sana, ni mimi si hajafika hivyo viwango. Lakini unamuona kabisa amekuwa mpole, kakuletea na kazawadi, ujue tayari ameanza kureconcile, anagundua hapa kuna mahali nimeyakanyaga. Sasa bado mtu mwenyewe amenikosea, hata kuniambia samani asemi. Sasa ile zawadi ilikuwa ya nini? Ile zawadi ilikuwa ndo samani ya kidume, ha? Anakula ugali wala asemi una chumvi, anakula tu. Mboga wala alikuwa anasema kila anasema hakuna umezidisha chumvi. Siku ya kila anasema hii chakula kitamu unapika mke wangu. Ndo samahani, haleluya. Ameanza kureconcile. Sawa sawa. Na sisi vivyo hivyo kwa Mungu wetu, tunapomkosea tunaanza kurudi kwake. Baba, kwa kweli unamwona mtu anaanza, mtu aliyetubu utamuona. Kwa nini watu wanatengwaga? Ili tuwaone. Haleluya. Na sio sisi, ili Mungu afanye nini? Ambaye nimekosa mtu, sawa, tutakutenga, hautasifa, hautakuwa wewe kiongozi wa sifa, tunakutenga. Unajua kuna kutengwa na huduma, eh? Kwamba sawa ni kiongozi lakini tunakusimamisha huduma. Tunamtazama. Tumemsimamisha asiongoze hapa mbele. Lakini kwenye mazoezi hakikisha unakuja. Sasa ukimsimamisha hapa mbele na mazoezi aje. Huyu amejutia. Mimi siwezi kuja mazoezi, afu pale mbele siendi. Unakujaga kufanya show hapo. Hapo unakuja kutumika. Sasa una kifungo cha utumishi. Sema Mungu, ninatamani nilikosea, nirejeshe. Mtu anayejutia akirudi anakuwa moto mara mbili. Sawa sawa. Lakini ndio hivyo sasa. Atu reconcile na Mungu wetu. Tunapokosa lazima tu reconcile. Lakini uta reconcile vipi? Kwa sababu tu una upendo. Uliyemkosea unajua nimemuumiza. Tukimpenda Mungu hatutatafutana kwa dhambi. Sababu unajua kabisa ili nimemkosea ninaye mpenda. Sio mchungaji Amani, kwa sababu ni mchungaji Mvungi amesema kwa ukali. Ni Mungu. Sawa sawa. Tutafanya kwa sababu tunafanya kwa nani? Kwa Mungu. Kwa umoja utakuwepo, kwa sababu umoja wetu ni katika nani? Mungu. Lakini tutawapenda na ndugu zetu kama tunavyojipenda sisi. Hakutakuwa na umoja hapo. Upendo ukiwepo ndani ya kanisa, masengenyo hamna. Leo kanisa la leo haliuliwi na uzinzi sana. Niseme hivyo kwa ujasiri. Leo kanisa linauliwa na dhambi za siri. Sasa hizo dhambi za siri zinaweza zikawa ni uzinzi au yoyote ile. Kwamba mtu ametenda dhambi lakini anajidai hajatenda dhambi. Ni sasa na mtu ambaye anaamini nguruwe ni haramu, alafu anakula nguruwe yake vizuri, alafu anachukua kitambaa, umekula nguruwe vizuri unajifuta na kitambaa, inasaidia nini? Kama ni haramu haramu, sawa? Ndio leo unakuta mtu amegonga dhambi yake lakini ameuchuna tu pale.
Nasikia Bwana amesema kama upo tayari kugeuka unatubu. Wakati wenzia anatubu hapa naye ananena kwa lugha. Usiwafatishe wote wanaolia. Inaweza kawa analia na mambo, kumbe ana mambo yake, ana shida zake, ameshindwa kutengeneza na Bwana wake. Sawa sawa. Haleluya. Lakini tukiwa tunampenda Mungu ni rahisi kumsogelea kwa toba. Amen. Kwa na natamani iwe nalia kama unajua analia nini? Haleluya. Bwana anashughulika naye lakini ni mbishi. Nitoke pale. Baba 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 nini? Anapiga yani nipeje sio niende. Bwana kuna siku atamtokezea, sawa? Na Bwana akutokezee. Vitu vinavyoua kanisa ni hiyo dhambi za siri. Sijasema uzinzi. Dhambi za nini? Dhambi yoyote lakini umeificha, alafu unatumika madhabahuni. Alafu tunasema sisi hatupendi dhambi, na wewe unasimama mtu asitende dhambi hapa. Yaani kwa kweli dhambi ni kama mavi, lakini mwenyewe anasema mbona wewe umebeba humo ndani vipi wewe? Ana umoja wewe na sisi. Mwenyekiti unakemea pale. Yaani nisije nikasikia vijana hizo stories za vijana sijui, alafu unachumbia kwanza, mchungaji akakemea hapa sema wewe ukichumbia mtu asiende kufua. Sasa sio kufua tu, anapika na kupakua. Ha! Alafu unajua bwana anapika. Rafiki yangu upo pale? Upo? Asipike na kupakua. Wewe bahati nzuri yuko mbali. Sawa. Mchungaji kakemea tu habari ya kufua. Na mwingine anapika, anafunika kwenye hotpot na nguo kazipasi, ana nani? Siku yake au kusubiria. Subiri tu. Akija hapa sema vijana muwe na ushuhuda. Mwenyekiti, ushuhuda ndo ule ushuhuda. Ameuchuna, hakuna mtu anayefanya nini? Hiyo dhambi inaua sana kanisa. Hapo hamna mtu anayejua. Inauaje kanisa unajua? Sema tuambie mchungaji inauaje kanisa. Mchungaji tu ndo hajui. Haleluya. Lakini wale wenzake wanafanya nini? Kwa akiwa anahubiri hapa amewaka moto. Wanafinyana tu. Baba amewaka leo. Maana hamna kitu. Baba amewaka. Wakutana baba mtumishi Bwana akutunze. Akutunzeje? Akutunzeje? Lazima toba kwanza ndio Bwana akutunze. Kwa tunapozungumza umoja wa kanisa, hatuzungumzi tu kwamba sisi tuko pamoja. Tunatuona tulipokuja pale tulikuwa fire. Hakuna cha fire, mlikuja kuburudisha tu. Watu wanawajua nyinyi sio fire. Utukufu bendi tupo. Ile bendi kwaya yetu ya kanisa tupo. Tumeenda mahali tusiende kutumbuiza. Kuna tofauti wa kufanya huduma na sasa msiende kutumbuiza. Kama mnatembea na dhambi, nataka niwahakikishie leo, mnaendaga kutumbuiza. Sasa hiyo anawaambia mchungaji wenu. Yaani kama huko katikati kuna watu wana vizambi vya siri, wanagonga kitimoto na wanajua kitimoto ni haramu, anafuta tu hivi nani mdomo, anaenda pale, hiyo kitimoto haramu kabisa, lakini kafuta mdomo. Haramu ni haramu. Mnaenda kutumbuiza tu. Hata mimi kama hapa natembea na dhambi, ujue hapa naburudisha tu. Mwisho wa siku Bwana atanikataa. Sawa sawa. Anasema ulitoa pepo kwa jina langu. Nilitoa pepo kwa jina lako. Sasa ni sawa, lakini ulikuwa wewe sio mmoja na mimi. Mimi nakataa dhambi, lakini wewe uliishi dhambi. Sawa sawa. Kwa tunapompenda Mungu, tutahakikisha tunatenda yote sasa na mapenzi yake. Jambo la pili ni umoja. Sawa eh? Wakorintho wa kwanza 1:10. Sorry kwa muda. Wa kwanza 1:10. Tumalizie hapo. Wakorintho wa kwanza 1:10. Soma. Basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Mshike bega jirani yako, mwambie tuhitimu Bwana, tuhitimu Bwana, tuhitimu. Mchungaji kashasema ya kutosha leo, tufanye nini?
So unataka mafuta, itimu katika nia moja. Sawa eh? Yale tunayoyania, tukisema amina, amina yetu na iwe amina.